Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kiongozi wa umma Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, protocol naona kama imekwenda visivyo, lakini Wasambaa wanasema imekwenda vivyo ndivyo, kwa sababu aliyoniamrisha hapa, aliyonisimamisha ni mtu mkubwa sana, lakini akaniamrisha mimi mdogo. Ndio ile kauli ya Wasambaa wanasema kawe kadodo nekakutambika. Kwa hiyo kaniamrisha mimi mdogo katika wadogo nizungumze na Waislamu katika hafla hii, ukizingatia kuna wazee wetu Sheikh Yunus, Sheikh Zahor mwenyewe na Sheikh Umar pamoja na mudiri wetu Baamili, ambao hawa ndio walikuwa na haki sana ya kuzungumza, lakini wakaniamuru mimi kitoto chao. Lakini inshallah namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zao Mungu anipe taufiki ya kuweza kuzungumza na nyinyi Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, leo watu tumefurahi sana, na ukizingatia leo ni siku ya pili, kwa mtazamo wa watu waweza ukasema kwamba leo ndio kilele, kumbe ni siku ya pili ya Samai. Pamoja na hayo, tukirudi nyuma, watu wa Rashaad walipata msiba mkubwa, mtihani mkubwa, ambao mtihani huu kwa subira zetu ndio imekuwa tumekuwa hivi Uislamu. Msiba mzito wa kuondokewa na vipenzi vyetu viwili ambavyo ilikuwa ni mu'tamadu katika taasisi hii, lakini hii iliwahi kutokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoondokewa Mtume Muhammad na vipenzi vyake viwili ndani ya mwaka mmoja. Aliondokewa na babake mdogo na akaondokewa na mke wake Mama Khadija, mpaka Mtume akasema ijtamaat ala hadhihi al-ummati musibatani la adri bi ayyihima ana ashaddu jazaa, imekusanyika ndani ya umati huu misiba miwili, sijui mimi ni upi katika msiba miwili hii ni upi nipata huzuni kubwa, kuondokewa na mke wangu na kuondokewa na baba wangu mdogo. Na sisi wana Rashaad tumeondokewa na vizito viwili, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamliwaza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa aya inayosema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Kuendeshwa mtume kupelekwa Baitul Muqaddas ilikuwa ni taslia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kule kuondokewa na vizito viwili. Na mujtamaa huu ni taslia wana Rashaad kuliwazwa na Mwenyezi Mungu kuondokewa na vizito viwili Uislamu. Kwa hiyo mujtamaa huu ndio taslia yetu wana Rashaad kuondokewa na vitu viwili. Ina maana Mungu ametuliwaza kwa hali hiyo Uislamu.
Kwa sababu hakuna jambo zito la yule kiongozi ambaye ameanzisha jambo kisha lile jambo akawa anaendelesha katika sawia, majengo hayakusimama kisha akaondoka, itakuwa watu wangefarikiana hapa tena. Ukizingatia kuna watu baada ya hapo walileta maneno mengi, wakasema bwana, muda kuwa Sheikh Muhammad Ali bin Allama amefariki na Rashadi nayo kwisha. Lakini angalia wana ya Mungu, yale maneno yakatuzidishia imani na mapenzi ya kushikamana. Nikileta katika kiasi, Mungu asema walladhina qala lahum inna an-nasa qad jama'u lakum fakhashawhum fazadahum imana. Nuaim bin Mas'ud Ash-Sha'bi alikwenda kwa Waislamu akawaambia, jamani, watu wamekusanyika huko, watu wa Abi Sufyana na watu wake wamekusanyika, waogopeni, mkienda mtakwenda kuuliwa Waislamu. Lakini angalia lile neno likawazidishia imani, wakasema hasbunallah wa ni'mal wakil, atutosha Mungu sisi, neema ya kumtegemea ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yale maneno yaliyokuja sisi tulitamka neno hasbunallah wa ni'mal wakil, atutosha Mungu, neema ya kumtegemea nani? Sasa neno lile ndio likatuzidishia imani, imani ile ndio tumekusanyika hapa Uislamu. Kwa hiyo ukitengeneza swala la kiasi lazima uangalie kuna nasu na faru ili utengeneze kiasi. Kuna nasu na faru na illatu na hukmu. Sasa ukileta kiasi kwamba inna nasa kad jama'u lakum, hakika watu wamewakusanyikieni nyinyi, kiasi chake watu wanasema jamani, Sheikh Muhammad kafariki, basi Rashadi nayo kwisha. Illa nini? Fazadahum imanan, ikawazidishia wao nini? Imani. Lile tamko nalo likatuzidishia imani, lisingetuzidishia imani na mshikamano wa kushikamana, ila ni yale maneno yaliyokuja kwamba watu muda kuwa mwana wa chuoni kafariki na Rashadi nayo kwisha, imani ikatukuza mpaka leo tumekutana. Na haya aliyazungumza muassis Alimul Allama Shamsul Aima ile siku ya 40 ya Sheikh Abdul Swamad, akasimama akazungumza, jamani, kuna watu wanazungumza kwamba mwenye Rashadi amekufa. Tena akaleta tamthili akasema, Muhammadun illa rasulun, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume. Kad khalat min qablihi ar-rusulu, hakika wameshapita kabla yake, wamepita mitume wengi. Sasa afa imata, atakapokufa huyo Muhammad au kutila au ameuliwa, inqalabtum ala aqabikum, je, mtarudi juu ya visigino vyenu? Kwa maana mtaritadi. Sasa aya hii katika tamthili asema hakuwa kusoma vile nani ila Sheikh kad khalat min qablihi al-mashayikh.
Tayeb,
Sasa akifa au akiuliwa, je, mtatoka Rashadi?
mbona mjibu mtatoka Rashadi?
Ndio unaona mujitamaa wote kwa Uislamu.
Nimetumwa na Rashadi Darugube online.
Sasa ndugu zangu Waislamu, wana Rashadi, Mwenyezi Mungu awazidishie kheri sana, awatengenezee mambo yenu mengi sana. Mmeonyesha mshikamano wa hali ya juu, kwa sababu mshikamano huu Watu wengi hawakudhani wala hawakutaraji kwamba itakuwa kama hivi Uislamu, hawakutaraji maskini ya Mungu, na Rashadi inazidi kwenda kupaa juu. Sasa wana Rashadi tumekuwa ni waumini wa kweli. Kwa sababu gani? Tumekuwa na mapenzi ya kupendana. Ndio Mtume asema taral mu'minina fi tarahumihim wa tawadudihim wa ta'atufihim kamathali jasadin idha ishtaka udhun tadaa lahu sa'iru jasadi bilhumma wassahar. Utaona watu waumini katika kule kupendana kwao na kufanyana kwao mapenzi na kuoneana kwao huruma ni kama vile mfano wa kiwiliwili. Kile kiwiliwili kitakaposhtaki kiungo kimoja, kiwiliwili chaumwa na kidole, mwili mzima wasaidiana kuumwa kwa sababu ya kidole kimoja. Ndio wana Warashadi walivyo. Na ndio usiku tulipopata tuliposikia ajali imetokea, hakuna mwanarashadi aliyolala hata mmoja. Kila mtu amekesi, unapiga simu utafikiria mtu yaani kapiga simu apokea kwa hapa. Na usiku wa manane watu wamekuwa macho kwa gari moja kupata ajali, kuonyesha mshikamano wa wanarashadi jinsi walikuwa wanapendana Waislamu. Inshallah Mwenyezi Mungu atuingiza peponi kwa rehema zake. Sasa usibughudhi Rashadi Muislamu, utapata dhambi. Manake ukibughudhi Rashadi umembughudhi Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleimani Mbwana, ukambughudhi Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleimani Mbwana, umembughudhi Sheikh Suleimani Mbwana, ukambughudhi Sheikh Suleimani Mbwana, waenda peponi na motoni. Manake watu wamechakaza viwiliwili vyao kwa kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka wanaingia makaburini. Leo unazungumza kwamba hakufanya lolote, itakuwa kwa sababu ni fasik, na tukiingiza katika vipimo vya mantiki wanakuingiza katika mambo ni mtu fasik, kwa sababu kuna vitu vinaitwa ad-dalalatul qiyasi. Dalalatul qiyasi ni vitu vimepatikana vitu vitatu, wanaita al-hududul thalatha. Kuna haddul asghar na kuna haddul akbar na kuna haddul awsat, ambao ukichanganya haddul asghar ukiitengeneza sentensi nzima inaitwa kwamba hii ni muqaddimatul sughra. Ukitengeneza awsatul kubra unaita kwamba ni muqaddimati kubra. Sasa mfano, manake muqaddimatu sughra unachukua ile maudhuu, muqaddimatu kubra unachukua mahamulu, lazima utengeneze natija hapa. Mfano ukasema Khalid yashrabu al-khamra, Khalid anakunywa tembo, sivyo? Kullu man yashrabu al-khamra fasiqun, kila anayekunywa tembo ni nani? Ni fasiki. Khalid ni maudhuu. Kullu man yashrabu al-khamra fasiqun, ile fasiqu ni mahamulu. Chukua maudhuu ya muqaddimatu sughra, chukua mahamulu ya muqaddimatu kubra, utatengeneza natija, utasema Khalid ni nani? Ni fasiki, si ndio hivyo? Sasa kila anaye wewe unaibugudhi Rashadi au wewe unambugudhi Sheikh Muhammad Suleimani, kila anayembugudhi Sheikh Muhammad Suleimani ni fasiki. Wewe utakuita nani? Ni fasiki. Ndugu zangu Waislamu, nadhani tusiwachoshe sana, ila kwa niaba ya mwanachuoni mudhiri wetu amenikumbusha kwamba ndugu zangu wana Rashadi, nadhani tumekutanika wengi sana hapa, tunaomba mtuletee wanafunzi Uislamu. Rashadi haitotajika kama hakuna wanafunzi pale, na alhamdulillah tumshukuru Mungu, elimu tunayo, hicho kiasi chetu kidogo tunacho. Hatusemi kwamba tuna elimu nyingi itakuwa umehilifu na aya ya Mungu, wa fawqa kulli dhi ilmin, tuna elimu ndogo na hicho kidogo ndicho nataka tuwakitoe kuwapa ndugu zangu. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu mtuletee wanafunzi kwa wingi, Tuifundishe ilmu aliyoiacha Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleymani Mbwana. Ndugu zangu Waislamu, Mungu atujalie mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum.